Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Deogratias kutokea Jengeka Kifikra, na leo nipo nimetiwa nguvu na Upendo Gospel Reaching. Hapa tupo kwenye kijiji cha Vumari, kama unavyoona ukame kule nyuma na milima mingi, na ile timu ya UGR iliyokuwa kule Ntenga leo ipo Vumari, na hapa tupo na mkurugenzi wa UGR ambaye ndiye mhubiri wetu wa leo. Mkurugenzi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima?
Nzuri.
Tuliona kazi iliyofanyika kule kijiji cha Ntenga.
Ndiyo.
Leo unatuahidi nini tena?
Leo ninawaahidi yule Yesu aliyefanya Ndenga, akafanya na Kileo, akafanya na Mirerani, yuko hapa tena katika kijiji cha Vumari, anaenda kufanya zaidi mambo makubwa.
Okay, labda nikuulize swali kwamba nikiangalia mazingira ni makame kweli. Wewe umewezaje kuja huku? Yaani ukatoka mjini kama tunavyofahamu ofisi zako zilipo, lakini ukaja eneo kame namna hii.
Wito wangu nilipoitwa na Bwana usiku mmoja, Mungu aliniambia kwamba watu wa vijijini hawana watu wa kuwahubiria. Watu wamekuwa wakitamani kulisikia neno la Mungu, lakini hawalisikii kwa sababu baadhi ya wahubiri wengi hawapendi kuja maeneo kama haya. Kwa hiyo mimi kama mimi nilivyopata ule wito, nikaona sina haja ya kung'ang'ania mjini, nikaona nitii sauti ya Mungu nije huku vijijini.
Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu.
Ndio sababu kubwa kwamba ni wito wa Mungu alionituma nije huku vijiji vyote kuwafikia wale ambao hawafikiwi. Ndio maana tunaitwa Upendo Gospel Reaching, kufikia watu wasiofikiwa.
Amen. Nyuma yetu hapa kuna mkutano ambao unaendelea, lakini naomba nikuulize swali moja kwamba Madam Pendo ni nani kwa jinsi ambavyo watu wanamsikia, wanatamani kujua kwamba Madam Pendo ni nani au Upendo Gospel Reaching ni nini?
Naam. Ndio. Madam Pendo ni mwinjilisti ambaye amejitoa kuhubiri vijijini, vile vile ni mchungaji wa Calvary Prayer Church pale Mirerani, Tenki la Maji. Lakini zaidi ya kwamba Madam Pendo ni mtu ambaye anatengeneza vijana, wale vijana ambao vipaji vyao viko chini, ambao hawana mtu wa kuwalea vile vipaji vyao, basi tunawalea. Ndio kama hivi unavyoona timu kubwa tuliokuja nayo huku vijijini, wale watu wametusapoti.
Okay, na Upendo Gospel Reaching yani UGR ni nini mtu anavyosikia namna hiyo?
Mtu anaposikia UGR ni Upendo Gospel Reaching, yani ni injili, kufikisha injili kwa watu wasiofikiwa, kama nilivyokwisha kusema hapo mwanzo kwamba wale watu ambao hawafikiwi na injili, siku zote nilikuwa nina mzigo nao kuwafikia. Kwa hiyo nikutake rai wewe ambaye unaniangalia kwa njia ya video, kuwa ukitamani kusapoti injili hii, sapoti kwa namba ya simu 0762 80 10 52.
Okay, hebu unaweza ukairudia tena kabla hatujapanda madhabahuni.
07
Kutoka mijini hawapendi maeneo hivi, lakini ninyi mkaacha shughuli majukumu yenu
62 80 10 52.
Okay, basi Mungu wa mbinguni akubariki na nikutakie huduma njema.
kuendelea kuwahudumia watu wa Mungu hawa. Napenda kuwashukuru sana, napenda kuwapongeza sana, na ninawaombea baraka za Bwana kwamba kile ambacho Mungu ameweka ndani yenu basi kikaendelee kumzalia yeye matunda siku zote.
Amina. Kama unavyoona watu walivyojaa, watu walivyoongezeka, kwamba wanatamani kukisikia kitu ambacho kitafanyika siku ya leo, kile ambacho Mungu anakifanya, basi leo Mungu atakifanya zaidi kama alivyofanya jana.
Bwana asifiwe.
Tamani kuambia ongozana na mimi moja kwa moja mpaka kwenye madhabahu, utaona vile ambavyo Mungu atafanya.
Naomba nisiwe msemaji wa maneno mengi kwa sababu iko ratiba inayoendelea, lakini kwa kifupi sana niseme tu tumekuja kuwatia moyo, tumekuja kuungana nanyi, tumekuja kuwaonyesha kwamba tuko pamoja, tunaendelea kuwaombea, tunaendelea kuwatakia kila laheri, na tunaamini kwamba Mungu aliyeruhusu hili lifanyike ataendelea kutenda kwenu na mtaziona baraka zake.
Okay, twende moja kwa moja madhabahuni kama jinsi unavyoona watu wameshafika katika mkutano. Twende pamoja.
Bwana wabariki sana na Bwana aendelee kubariki mkutano huu.